Ameleta miradi mingi sana, lakini mwenyekiti katika usimamizi haifai. Katika usimamizi wa miradi, yaani halmashauri zote tulikopita, hakuna miradi tuliyokuta ina nyongeza ya fedha kama Tunduma. Tunduma kila mradi una nyongeza ya fedha. Unajiuliza kulikoni? Mradi wa kituo cha afya ni milioni 500, ambacho mradi huo na Mkulwe kwetu kule kipo kimeisha kwa milioni 500, lakini mwenyekiti, Tunduma kinaisha kwa milioni 750, alafu hata 750 milango haipo. Milango haipo. Tutawaambia nini hawa wananchi? Kwa sababu ni kodi zao. Ni kodi zao. Iko baraza la madiwani, mna kazi za kufanya. Mfanye kazi kama timu. Msifanye kazi wengine mko kwa mkurugenzi, msifanye kazi wengine kwa mwenyekiti wa halmashauri, kwa makamu. La hasha, tutafika. Tubadilike. Shombe kijana hapo, fanyeni, saidieni hawa watu. Tubadilike, tumsaidie. Tunduma inaleta aibu kwenye miradi. Tunduma ni halmashauri inayoongoza kwa mapato. Sasa yale mapato na maana yameongezeka ni kwenye makaratasi au ni kwenye uhalisia? Sasa basi tubadilike. Hasa sisi mnaokaa kule, kamati zile za fedha, madiwani, hebu kweni wakali. Na mwenyekiti wanavyokufokea au wanavyokupa ushauri au wasikilize. Mwenyekiti wa halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri ukibezi kwa wale wataalamu wale, ndio halmashauri zinakuwa hivi. Wale ni wajanja. Pesa zinaingia lakini mradi wa hovyo, maana yake nini? Nenda Ileje kule kumebadilika. Nenda Momba, Momba mapato yake yako chini, kumebadilika. Mnafanya nini? Nini shida? Mtawaambia nini raia hawa? Kwa nini mradi wangu hauna milango mpaka leo? Au kwa nini mradi wangu hauna meza za kuwekea dawa? Hakuna viti, hakuna nini? Sisi tulitegemea Momba angekuwa anakuja kujifunza hapa. Yaani tulitegemea Momba kule wangekuwa wanakuja kujifunza hapa. Na nyie viongozi wa chama, tubadilike kwa namna hii. Kamati za siasa za kata zina wajibu wa kusimamia miradi. Kamati za siasa za kata zina wajibu wa kusimamia miradi. Diwani atakupeleka tu. Diwani anakupeleka kwenye mradi. Diwani anakuambia kabisa mradi huu umekuja ni kiasi fulani, ni haki yako, kwa sababu wewe ndio unaisimamia serikali kwenye kata. Sio kwa vile diwani yuko hapa ndio wewe mwenyekiti unajisahau kabisa. Hapana. Yaani mpaka kamati za siasa zije zipite kwenye mradi, kamati za siasa zije zipite kwenye mradi, zinakuta hapatoshi, mnakuta pabaya. Wewe viongozi wa kata, kamati ya siasa, na nyie mnashangilia, yaani na nyie mnashangaa. Tutafika jamani? Mama yetu anahangaika sana. Mama anaupiga mwingi. Silinde naye anahangaika sana kuibadilisha Tunduma, lakini aliyowaacha huku ni mizigo. CCM oye! Kwa hiyo kwa ziara hii mwenyekiti, nimeona niongee haya kwa sababu na mimi ni mwanafamilia. Utukosoe unavyotaka wewe, tutapokea maelekezo. Kwa hiyo nilikuwa najieleza kwa uozo, mwenyekiti upo, tunaangalia. Ila mwenyekiti, tuko tayari kupokea maelekezo. Baba ambaye huna nyongwa. Ukitaka kumuudhi mwenyekiti wangu ni kwenye upande wa usimamizi wa miradi. Huyu unamuonga nini? Yaani alichoongwa na Mungu kikubwa ni kutuongoza sisi wana CCM.
Na ndio maana ametubadilisha hata sisi vibaka saa hizi tuna nyoka.
Kibaka oye!
Maana sisi tulikuwa mwenyekiti njaa. Mwenyekiti njaa. Saa hizi tumenyoka. Wewe Savera kuchapa kazi. Mambo ya kula Mungu anajua na sisi tumeshazoea. CCM oye! Madiwani oye! Tubadilike, tunawategemea.
Ndio nasema mama hapa, ndugu zangu madiwani na mwenyekiti wa halmashauri, hebu mjitathmini. Fedha zinazoletwa nyingi za Mama Samia huku zinaonekana hapa zinatumika sivyo. Tumekagua sisi hiyo miradi, tumepita kwenu. Mwaka wa saba, mwezi wa saba mwaka jana tulikuwa tunapita pale, kuna wengine walikuwa wanatuvuta mashati, msiende kwenye mradi huu, msiende huku. Pongezeni sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mzee wangu Gabriel Mwampashi. Alikuwa pepesi macho. Anasema tutakwenda. Kuna hata mradi mwingine wa kuweka hata kwenye ratiba, akasema tutakwenda kuangalia. Jamani madiwani, hebu mjitathmini, muangalie, mfanye kazi. Fanyeni kazi kizalendo. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa diwani jamani. Kwa hiyo tunaona, usidhani kwamba tuone, labda ambao hawakuwa madiwani. Wala sione. Mimi nasoma document yote, naweza nikasoma dakika 2 document yote. Unapata uchungu. Mama hapa anasema mradi unaletwa, vituo vya afya vinajengwa kwa milioni 500 Tanzania nzima. Bajeti hiyo ya milioni 500 ina fedha za ziada mle ndani. Lakini kituo hicho na nyinyi madiwani mnakubali kabisa. Tatizo mbona hapa hata ngumi zinapigwa. Tunaongeza milioni 200 na kitu. Sisi mnajipambanua vipi? Kwa sababu sisi bwana, sisi ndio wenyewe baraza hii tunakusanya mnakusanya mapato bilioni 13. Kweli tunawapongeza, tunawapongeza sana. Lakini sasa bilioni 13 inaishia tumboni. Mnaona ule mradi tumesema na Makonda pale. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba labda walikuwa sana. Wote tumesema vibaya. Kuanzia kamati ya siasa ya mkoa mpaka huko chini, kwamba tumeshindwa kusimamia mradi umekula bilioni ngapi? Bilioni 5, ingawa pale sasa bilioni 4. Bilioni 5 na milioni 100. Wanaomba bilioni 3 karibia, bilioni 2 na milioni 900. Wakamilishe mradi. Tumekwenda sisi kukagua miradi utekelezaji wa ilani Zanzibar. Shule ya Mama Samia kama ya kwetu hapa imetumia bilioni 4 na milioni 900. Imeisha. Alafu yenyewe ni ghorofa hizi mbili, sio ghorofa moja.
Mimi watu wamesema Mwampashi sio mtu wa madili. Ni kweli sio mtu wa madili. Nilicho nacho kidogo kinanitosha, Mwenyezi Mungu amenijalia. Nimejaliwa ujasiri wa kutomwonea mtu haya, kwa sababu sikuchukua kitu kwa mtu ili nije nimlipe kitu. Mimi nimeingizwa kwa imani ya Mwenyezi Mungu kupitia nyie. Jimbo la Tunduma katika majimbo ya wilaya au majimbo ya mkoa wa Songwe ni jimbo pekee ambalo linatoa fedha nyingi sana. Uongo kweli? Shule ya msingi inayojengwa Tunduma tofauti na Momba, tofauti na Ileje, tofauti na Songwe. Za shule za msingi na sekondari za halmashauri ya mji wa Tunduma ni za kipekee, ni za level ya kitaifa. Sisemi wewe. Wenzetu mnaweza haya msiyaone kwa sababu yako kwenu, lakini wengine wanapokuja hapa wanaona nyie kama mmependelewa, mnapendelewa tofauti na watu wengine. Ndugu zangu, sasa inakuja sasa kazi ambayo sisi kwanza tuifanye. Diwani, wakati unaomba ridhaa kwa wananchi wa kuchagua kuwa kiongozi wa kata, ulitoa ahadi kama diwani, mimi mkinichagua, mimi kama mimi Sesereni tawafanyia 1, 2, 3, lakini mbali ya hayo taisimamia serikali kwa fedha zitakazoletwa na serikali. Sasa kinyume chake, fedha zimeletwa, diwani usimamie ahadi ulizoahidi mwenyewe huzitekelezi. Hapo wanaojiuliza ni wananchi waliokupa kura hizo.
Huyu alituahidi hiki, hajatekeleza, lakini hata za kwake zimshinda, hata za Rais Samia. Na ndipo inapokuja swala la usimamizi wa miradi ya serikali katika mji wa Tunduma. Wamesema wenzangu, kasema mama hapa, kasema mneki, kasema ndugu yangu pale mwenezi. Kwa kweli ndugu zangu, bila kumung'unya maneno, tutahukumiwa kwa matendo yetu. Diwani anayefanya vizuri, mimi niko mbali sana simuoni, wanaomuona ni Mungu wake na wananchi wanaozunguka katika kata yake. Diwani anayefanya vibaya, anayemuona ni Mungu na wananchi walio kwenye kata yake. Diwani ambaye amekuwa sehemu ya serikali kuhujumu mali ya CCM, mali ya wananchi na wananchi wanyonge wanaotaka wasomeshe watoto wao, wanaotaka wakatibiwe, wanaotaka wakajifungulie katika hospitali nzuri, alafu diwani yupo, vitu huwa vipo. Diwani, Mungu anakuona. Kama umefanya mazuri, Mungu atakupa tuzo, lakini kama umefanya vibaya, utapewa tuzo ya kukataliwa. Sisi ni Mungu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.